Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media. Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa hii ya Mnyasa Media. Wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima la kusubscribe, nikuombe sana uweze kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Leo klabu ya Young Africans imecheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 5-0, yani hamsa, goli 5 ambazo wameifunga Ihefu FC. Sasa katika mchezo huo goli la kwanza lilifungwa na Pacome Zouzoua mnamo dakika ya 10. Katika dakika ya 30 Mudathir Yahya akaweza kuiandikia Young Africans goli la pili, na mnamo kipindi cha pili, yani walipokwenda half time, Young Africans walikwenda half time wakiwa na goli 2, lakini waliporudi katika kipindi cha pili mnamo dakika ya 68 Aziz Ki akaweza kuiandikia goli la tatu klabu ya Young Africans, na mnamo dakika ya 84 Augustine Okrah akaweza kuiandikia Young Africans goli la 4. La kabla mchezo haujatamatika dakika ya 85 mchezaji huyu Maxi akaweza kuiandikia klabu ya Young Africans goli la 5 na kufanya jumla ya mabao 5-0 katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Azam Complex. Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 5-0, wenyewe wanaita kono la nyani, Hamsa, Waarabu wanaita Hamsa Hamsa Hamsa, goli 5 ambazo wamefungwa Ihefu FC. Ikumbukwe mwaka jana Ihefu FC ikiwa kule jijini Mbeya imeweza kuionea sana klabu Young Africans kwa kufungwa bao 2-1, lakini safari Young Africans wameweza kurudisha kisasi kwa kuweza kuifunga Ihefu goli 5-0. Asante sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye hujasubscribe na kuombe sana uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya